Ya wananchi na Tanzania shilingi milioni 20,566,000 ni kutoka halmashauri ya Chalinze. Tanzania shilingi milioni 25 ni kutoka serikali kuu kupitia mpango wa EP4R. Manufaa ya mradi wa mbio za Mwenge. Mradi huu una uwezo wa kuchukua wanafunzi 180 ambapo kila chumba kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 45. Mwisho, kwa heshima na taadhima, tunakuomba utufungulie mradi huu wa ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa, stoo na madawati 60 ili uweze kutumika. Imeandaliwa na Paulo Dilas Mwandelezi, mwalimu mkuu shule ya msingi Vigwaza. Mwenge wa Uhuru oye!
Ila sana kuzindua madarasa, uongozi wa Mwenge na kwa ajili ya
Pia wapo waweze kwenda katika waheshimiwa wabunge.
kufungua sasa rasmi.
Kwa sababu ametoa fedha kwa ajili ya madarasa haya, watoto wetu, ndugu zetu wanapata kujifunza elimu ambayo iko bora. Lakini pia mheshimiwa, kuna mambo ya kushauri ambayo tumeyaona hapa. Kitu cha kwanza, maji, kwa maana ya maji hapa ndani ya shule hapa kuna umbali wa mita 100 hadi 200. Kwa hiyo ni vizuri zaidi viongozi wenzetu tukawasaidia wanafunzi wapate miundombinu ya maji ambayo iko karibu na maeneo haya. Lakini kitu cha pili, tumeona kwamba kwa vile maji bado yako mbali, kwenye michoro tumeangalia, tumeona ngata juu kwamba ilitakiwa kuwekwa, lakini tulipoangalia kwenye madarasa yetu hamna. Kwa hiyo fedha ikiruhusu kama ipo, basi ni vizuri zaidi tukaweka gata kwa ajili ya kutuma maji. Lakini sambamba na hilo, tulivyoangalia michoro tumeona kwamba kuna blackboard, lakini pinboard hamna kwa ajili ya kuweka matangazo, matokeo. Vizuri zaidi tukafuata michoro ile pinboard ikawekwa. Lakini baada ya kusema hayo machache kwa ambayo tumeyaona, niweze kuchukua fursa hii kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na watumishi wote wa wilaya ya Chalinze kwa namna ambavyo wamejikita katika shughuli za maendeleo. Baada ya kusema hayo machache, basi mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka
Anaitwa Ramadhani Hassan Kirumbi, mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Vigwaza.
Leo kuna nini imeendelea hapa?
Leo kuna uzinduzi wa vyumba vinne vya madarasa na store moja vilivyojengwa kwa nguvu za wananchi kutoka hatua ya msingi mpaka kupaua vyumba viwili, na vyumba viwili ni nguvu za serikali kupitia mfuko wa halmashauri ya wilaya na AP4R. Kilichotusukuma kujikita kwenye sekta ya elimu ni kwa ajili ya miundombinu na uhaba wa vyumba vya madarasa katika kuboresha ili kuhakikisha watoto wanasoma kwenye mazingira mazuri na salama. Wito wangu kwa wakazi wa kijiji cha Vigwaza, tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali, lakini vile vile tuendelee kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli pamoja na wakuu wake wa idara na wataalamu mbalimbali katika kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Ni milioni 81, shilingi milioni 81 zimetumika kwa ajili ya mradi huu.